Tayari? Sawa. Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye yangu na Anko tupige na story namna ambavyo ameona usajili wa Simba jezi, lakini kubwa zaidi pia ni jezi za wananchi ambazo zimetoka jana usiku. Anko, tuko vizuri?
Kama kawa.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Komedi wa kwanza kupostiwa na Mo Dewji.
Kumbe ilikuwa ni siku yangu nzuri sana.
Ilikuwaje? Uliona watu walikupigia simu wakwambia bwana Anko, tajiri kaposti huko.
Hamna DM, niliona DM nyingi sana waliniambia tajiri kakuposti huko, kwa hiyo nikawahi kuangalia kwenye akaunti yake.
Kimeongezeka kitu gani baada ya Mo Dewji kuposti?
Love ya wana Simba imeongezeka. Upendo sana. Tumezidi kuimarisha upendo wa wana Simba.
Kwa namna ulivyoona Simba yako usajili uliofanyika, una comment gani?
Usajili tumefanya, mwenyewe umeona. Usajili tumefanya.
Ni usajili gani ambao umekuvutia zaidi?
Seme usajili mzima ni upenda. Usajili uko vizuri. Usajili uko vizuri.
Na thank you gani imekuumiza?
Thank you, leo ni mimi.
Saido, Kanuti, Chama.
Nyingi. Pia Chama nao mmeniumiza japokuwa ndo mpira. Sio timu moja zitacheza muda wote. Messi mwenyewe alihama, aliondoka Barcelona. Kwa hiyo kawaida.
Kuelekea Simba Day, naona matamasha yanaendelea, kila kitu kinaendelea. Unatamani kuenda kuona surprise ya namna gani?
Kuelekea Simba Day. Surprise ziko nyingi, natumai nitaziona surprise nyingi. Kwa hiyo tusubiri Simba Day, natumai itakuwa nzuri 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 sana. Tofauti na walizoziona nyuma. Ya sasa hizi imeboreshwa zaidi.
Alikiba ni mmoja wa wasanii ambao wataperform kwenye Simba Day. Una nini la kumwambia Bwana King? Una hamu ya kutoa ngoma Alikiba atoe ngoma mpya ama Ali anatakiwa baki vile vile tu?
Kusema ngoma mpya, ngoma kwanza ile ya kwanza bado inajitosheleza. Inajitosheleza. Kwa hiyo nikisema naongezea nini nitakuwa nadanganya kwa sababu mwenyewe kazi yake anajua. Anajua kazi yake pia, yeye ni mshabiki wa Simba. Kwa hiyo anajua anafanya nini na anatakiwa wape furaha Simba kwa namna gani.
Japo usajili lakini watu hawajaiona timu. Wewe pia ni miongoni mwa watu ambao una hamu kumuona Jean Ahoua, Joshua Mutale, Mukwala, Agustino Okejepha na ni Deborah Fernandez.
Kwa kuona timu hiyo ni surprise ya kwa siku yako ya timu yako, ukaiona timu yako ndio vizuri kuliko ukaiona timu kabla. Ukiona umeona timu kabla hujui hujasajili. Unazilisha watu mna kiwango ila mjasajili.
Kwa Yanga hawajasajili.
Hawajasajili. Wewe umeona usajili wao?
Chama, Dube, Baleke.
Sasa Chama Dube basi wamalize.
Baleke.
Ule usajili au wamekusanya watu? Ule wamekusanya watu, ule sio usajili.
Yaani Baleke, Chama, Dube.
Sio hapa hapa jamani, sio hapa hapa, hujaona hapa Tanzania.
Nimeona.
Wewe Fernandez umai mwana hapa Tanzania.
Sijai kumuona.
Umeona ndio hivyo. Kwa hiyo sisi tumesajili, wao wamekusanya hapa hapa.
Wao wanasema wanaiboresha timu yao, timu wanao wanaiboresha timu yao. Nyinyi hamna timu kabisa.
Si timu ipo. Timu ipo ila sema tunaimarisha, wao wanaboresha, sisi tunaimarisha. Ni kitu kimoja ila ni utofauti.
Okay. Nyinyi mnaimarisha. Wale wanaboresha. Ndio maana wamewachukua wachezaji wenye uzoefu na ligi.
Wamechukua wachezaji hapa hapa. Japokuwa wachezaji hao wenyewe kwenye kiwango umeona wachezaji ni wachezaji ambao kiwango chao kimeonekana mwishoni wa ligi. Yaani sio cha kutisha, ni Chama tu wa kutisha. Kama Dube hasa amekuwa ameshampa tiatia za kumwacha, Baleke tushamwacha, Chama mwenyewe naye kiwango kilikuwepo ila naye unajua umri nao sio ndugu unaenda.
Kwa Chama mkubwa.
Wewe unamwonaje ndugu yangu? Mbona hata unigombanishe, wewe unamwonaje?
Mimi namuona tu kama kijana.
Wewe mgombanishi. Nishakuona wewe na wewe kumbe timu vitenge.
Kumbe kuna watu vitenge.
Wewe timu vitenge.
Ndio timu gani?
Mimi sijui. Usinigombanishe na watu.
Timu vitenge ndio timu gani?
Sijui, usinigombanishe na watu.
Wanasema sasa hivi safari hii mmeamua kuvaa sanda.
Sisi sio tumevaa sanda, ile ni jina la mtu. Waheshimu jina la mtu kama majina yao ya kwenye jezi zao. Kwa ile ni jina la mtu.
Wanasema jezi zenu mbaya, mbovu, hazina quality.
Sio mbovu, sio maana watu wamesema jina tu, wamesema tu jina, hawajasema jezi. Jezi wamejua pointi za jezi hawana, hakusemea. Jezi ni kali.
Tofauti na vitenge.
Lakini hivyo vitenge Mo Dewji amekubali, amewakubali Yanga kwenye engo ya jezi.
Yule bwana yule ni mwekezaji pia, yule ni mtu ambaye mtu wa watu. Aweza akaisema timu kwa maslahi yake. Anaweza kitu ambacho yeye kipenda. Wewe unaweza ukakipenda kitu afu mimi sikipende. Kwa hiyo anaweza yeye amekuwa amependezwa na jezi. Ila mimi hapana, kile ni kitenge.
Wewe ukupendezwa nayo. Jezi quality. Jezi na bendera ya Tanzania.
Kwa iti gani jamani?
Bendera ya Tanzania.
Huku kuzalishana.
Anko.
Kuzalisha nchi yetu jamani.
Jezi na bendera ya Tanzania. Umeona jezi?
Hapana.
Umeona jezi?
Sasa ndugu yangu, si sare.
Unajua ina maana gani?
Si sare za vikundi.
Hiyo unajua ina maana gani?
Soma na gani, muundo gani?
Maana yake hii ni bendera ya Tanzania.
Bendera ya Tanzania ni hii. Hii ni sare. Hii bendera ya Tanzania iko. Vitenge vinachanganya. Bendera ya Tanzania ni hii. Hivi ni vitenge.
Lakini hapa tunaona kuna kijani, kuna njano, kuna nyeusi.
Usiangalie Tanzania imechafuka chafuka hivi. Bendera ni hii katikati. Hivi ni vitenge pembeni. Hichi ni kitenge, design ya kitenge.
Kwa Sheria Ngowi katuongopea.
Inaonekana mchezaji wao one size anataka pige promo ya vitenge. Vitenge viuzike kwa wingi.
Sheria Ngowi.
Sijamtaja. Wewe ndio mtaja, acha ugombanishe.
Maka katuambia hii ni bendera ya Tanzania kwa maelezo yake.
Maelezo yake kila siku ni kitenge nakiona. Bendera ni hii katikati.
Bendera ni hii, ndio bendera.
Wewe unaona bendera yetu imekaa hivi?
Haisi rangi kazekea.
Sio rangi, umeona bendera yetu imekaa hivi?
Haisi si mbwembwe.
Bendera ni hii hapa katikati.
Hii mbwembwe.
Sasa umeona bendera hainaga mbwembwe. Ni kitenge hicho ndugu yangu. Hakuna mbwembwe kwenye bendera.
Lakini na hii nayo unasemaje?
Iko wapi?
Ngoja yangu.
Iko wapi?
Kuna hii ya njano hii ambayo
Tafuta simu. Mwana Yanga ni tafuta simu. Tafuta simu.
hii hapa. Hii bwana ina tano.
Hai hapa ndugu yangu, hii ni sehemu pa kujifichia mjusi.
Goli tano, umeziona tano mkono.
Mjusi akitua hapo muone.
Hii ya njano.
Mjusi akitua hapo muone, kuna hivi vitano tano, akitua mjusi umuone hapo.
Lakini wanasema tano kwa ajili ya kumbukumbu.
Kumbukumbu ya nini ushamba?
Sio walifungeni tano.
Sisi tumemfunga ngapi wewe?
Lakini nyinyi wakati mnawafunga dunia ilikuwa nyeusi.
Ushamba huo, yani ushamba, sio dunia nyeusi, historia. Wao someka historia, sisi tuweka historia. Huu ushamba.
Lakini tano zipo kwenye jezi yao.
Ni ushamba pia.
Wanasema kila mkiziona mnakumbuka tano zile.
Sasa kwa nini wasiweke tano moja wakaweka tano tano nyingi? Somo na tayari washapeka ma 55 55. Sio tano tena.
Hii ni 55.
Washamba.
Hii ni 55 55.
Washamba. Waweke tano moja ionekane tano. Sasa hii ndio nini?
Umeziona nyota lakini.
Nyota gani? Tunabidi tuwashtaki nyota za nini sasa kwenye jezi?
Si nyota
Kwenye jezi kavaa jezi yao hapa, nyota ya nini hapa?
wamechukua makombe mara 30.
Mbona hawajaweka nyota tano, wameweka tatu.
30 maana yake.
30 nini?
Kila nyota moja ni miaka
Hii tatu sio 30.
10. Nyota ziko tatu. Kwa kila nyota moja ninaashiria miaka 10 ya ubingwa.
Sasa sikilize, alifanya ufafanuzi hapa, ajitahidi kubuni vizuri, kuongezea ubunifu, ila hapa ndio amezingua zaidi. Amezingua zaidi.
Hawezi kuwa zile wakati nyota zipo hapo.
Amezingua zaidi sasa. Amejaribu kuficha ubaya leo waliotengeneza, amejaribu kuficha kuna vinyota, ila ameharibu. Kwa wanajeshi sisi ameharibu.
Nyota ujue wanavaa Manchester United.
Sasa ndio ameharibu sasa.
Bayern Munich.
Manchester ukimwaibisha kwenye mambo ya kijinga hivyo utakuwa unamwaibisha. Ameharibu hapa, ameharibu. Hawezi nyota.
Kwa hiyo wewe kubaliana na nyota.
Akamnyota vinachekesha hivyo. Sasa unaikaje hapa?
Nyota sasa zinakaa kama mazembe ukiangalia jezi yao.
Wameigia kwa mazembe, wameweka maeneo haya. Kumbe wameiga. Safi. Kama mwandishi habari umeelewa safi. Kama wameiga.
Lakini nyeusi hapa sasa una comment gani?
Ukiangalia vizuri ni mjusi huyu.
Hii nyeusi pia mjusi.
Ukimwangalia vizuri ni mjusi huyu. Ni mjusi aliyochanganyikiwa.
Nyeusi. Sababu wametumia rangi nyeupe.
Alafu hii pundamilia, socks za pundamilia unazikumbuka za shule ya msingi? Ni hizi hapa. Au uzioni?
Kumbe jezi hapo na milia.
Umeziona socks za pundamilia?
Socks hapo na milia.
Ulikuwa hujaiziona live mtu akivaa, ndio hizo hapo.
Kwa hizi Sheria Ngowi katuletea socks.
Najua ulisubiri kwa hamu mchezaji kama Aziz Ki kuvaa socks za pundamilia mwilini, ndio hizi hapa. Imeboreshwa tu, ila hii ni socks.
Isipokuwa wao wametoka kwenye socks wametoka kwenye jezi.
Hii ndio socks hiyo.
Lakini jezi zao nzuri.
Jezi ndugu yangu pundamilia tena ninasema zuri wapi? Hapana hiyo.
Katika hapo jezi gani ilokuvutia? Lakini Chama imempendeza.
Jezi inanivutia.
Chama imempendeza jezi.
Jezi inanivutia. Chama jezi ya Yanga unajua imtoi. Basi tu ana kwa sababu timu yake. Pia huyu Chama anaweza akachezea Yanga afu akavaisha jezi ya Simba akapendeza.
Yaani Chama cha Yanga kwa jezi ya Simba.
Afu akapendeza.
Dube naye jezi gani hapo imekuvutia?
Dube mtu mmoja Dube. Dube labda ampendeza kidogo.
Dube.
Haya, Dube sina hapa.
Huyo Pacome yuko wapi?
Pacome. Si Pacome.
Ana kama na Yanga na picha nyingi. Hapa Pacome naye hamna. Anafumba jicho moja afikiri ndio itamtoa. Haijamtoa Pacome.
Jobu.
Eh? Jobu kidogo ila japokuwa na yeye haijamtoa.
Sasa nani nampendeza?
Kidogo ila haijamtoa. Hiyo jezi inampendeza nani?
Diamond.
Yaani Diamond naye Diamond amezingua hapo, jezi hajamtoa. Hivi unaiona Diamond akivaa jezi ya mnyama?
Kasema jezi zipo comfortable sana.
Unaiona Diamond akivaa jezi ya mnyama?
Ni sheko.
Unaiona vipi?
Fresh.
Unafananisha na yeye mijusi? Eh? Unafananisha na yeye saizi?
Lakini amekiri kwamba jezi amevaa kavaa zote tatu zile.
Just unafananisha ila alizovaa akiwa Simba na hizo hapo.
Njano, kijani na nyeusi.
Tofauti. Hizo jezi hazijamkaa. Yaani jezi sijui inamkaa akivaa nani? Sijui, labda Ally Kamwe, ila japokuwa sijui.
Ali kama akivaa itampendeza.
Labda Ally Kamwe, sijui.
Injinia akivaa impendeza.
Engineer namuomba sivae ndugu yangu.
Kwa nini?
Ni jamaa yangu ila nitamsema akivaa jezi kama hiyo, nitamsema. Haitamtoa.
Tajiri mwenyewe akivaa GSM.
JCM sijajua. Ila sijui haitampendeza wewe. Haitampendeza. Huyu alio design ndio itampendeza. Alio design.
Sheria ngoi.
Maana inawezekana ndo alitestia kwanza yeye ndo akaitengeneza. Unajua tengeneza kitu na roho inapenda. Roho yake ilipenda.
Solo ya wana Yanga.
Sio ya Yanga waliomba nani? Waliomba shauri? Hapana. Aliye ndio ilimpendeza.
Lakini watu jana walijaa pale wanataka jezi, wanagombana. Jezi Yanga ilikuwa kama
Uliona jezi ya Simba? Uliona jezi ya Simba? Au kufuatilia?
Wanasema nilikuwa Morogoro.
Eh?
Nilikuwa Morogoro.
Uliona maduka yanavyogombaniwa? Eh? Ndio hivyo yani siku zote Yanga hakuna kuna jezi, hakuna cha uwanjani, mashabiki kuna jezi hapa. Kufuatilia timu hapana bado. Kuna kufanya kuwai jezi. Huwezi ukakuta yani watu kuja kuna kufuatia jezi ya Simba na Yanga tofauti. Yanga utakuta makundi makundi, kama naandamana wanaenda kufuata jezi ndio wanaandamana. Ila Simba unakuta hapa hapa na Kariakoo.
Mstari au foleni.
Sanda mpaka anapata tabu anaomba usaidizi.
Wanasema mnavaa sanda kabla tarehe 8.
Sio Sanda kabla ya tarehe 8. Pia hiyo Sanda hiyo jina waliotaka sasa tutaonyesha. Bado tukuazika.
Kwa mtu avalisha sanda. Manake mmeanza ubaya ubwela sanda, watu wanashangaza.
Tutavaisha Sanda. Ubaya ubwela, ubaya ubwela, ubaya ubaya tu. Ila kuhusu Sanda ile ni jina la mtu wetu wa kutengeneza jezi kali. Jezi ambayo wali Manchester akiangalia hii jezi.
Jezi ya Simba.
Hii jezi.
Yaani jezi ya Simba.
Mtaona Haaland anavaa hivi hivi.
Jezi ya Simba.
Eh? Wewe uione.
Simba.
Kama ukitaka uone kwamba ile jezi ya kwa mbaya. Sijasema timu gani, sijataja timu mpaka mwanzo mwisho. Sio mkaje.
Timu mbili ndo zimetoa jezi.
Ukasema Anko Zala alisema timu sio nini.
Azam hawajatoa jezi.
Sio kama hajatoa jezi. Mimi labda najisemea timu huko Njombe mji huko. Unajuaje?
Bado hawajatoa jezi.
Eh? Hajatoa jezi. Njombe mji unajuaje? Mimi na connection na Njombe mji huko.
Hawajatoa jezi.
Njombe mji wote inatoa jezi. Muda wote. Hata leo ninavyoongea tanga imetoa jezi.
Kwa jezi zao mbaya.
Eh? So inawezekana nimesema hizo ila mimi sijataja jina. Msikia nimetaja jina?
Jezi yangu hiyo mbaya.
Eh?
Jezi Yanga mbaya.
Jezi za Yanga, za Yanga.
Vitenge. Vitenge.
Za Yanga. Za Yanga mimi sijaziona. Za Yanga sijaziona mimi jezi.
Lakini vitenge. Lakini vitenge.
Eh? Vitenge. Sijui za Yanga sijaziona.
Si vitenge lakini.
Za Yanga sijaziona. Ila jezi zingine nilizoziona zile zingine, vitenge. Vile vitenge ila za Yanga sijaziona.
Jezi gani ulizoona wewe?
Nimeziona sijui jezi za nani, timu gani vile? Kuna simu ile. Timu gani?
Na uliziona kutoka wapi?
Niliona kutoka wapi? Niona tu mtandaoni ama ona hii timu imevaa vitenge na wasemi, afu ina trend. Ni timu gani hiyo?
Yaani ndimo wanavaa vitenge na wasemi na wana trend.
Na trend. Kajiza hii timu chipukizi bwana ya trend.
Na vitenge vyao.
Eh? Imamu akina Chama ivae wavae wa promote jezi. Timu gani?
Kina Chama.
Unajua
Ukajua kina Chama amelipwa kupromote.
kina Chama amelipa kupromote.
Haji Manara amerudi.
Amerudi wapi?
Msemaji?
Tunazungumzia nini?
Haji Manara amerudi.
Amerudi kwenye timu gani?
Si Yanga.
Yanga. Sijui amerudi. Ila sasa Ally Kamwe atafanya kazi gani mpaka amerudi amezao?
Si watu wanakuwa wasemaji?
Wote. Hivi kuna timu ambayo ina wasemaji zaidi ya wawili eti?
Yanga.
Ukiachana Yanga ipo eti?
Hamna nyingine.
Wamfanya bunifu.
Au ajira wachache. Hamna pa kumweka mtu.
Si ubunifu.
Hakuna pa kumweka mtu. Ubunifu. Sio ubunifu. Yaani ajira zimeingiliana, vitengo vimeingiliana.
Na sio pia sio dhambi. Sio dhambi.
Sio dhambi. Sio dhambi, ila wajitahidi wameweka hata kitengo cha kusimamia jezi.
Manara
Sijamtaja mtu. Au mtu yoyote ampate kitengo cha kusimamia jezi.
sino Manara au Ally Kamwe.
Jezi zikitoka, jezi zao zikitoka, wampe kitengo.
Sasa jezi inatoka mara moja sasa anko.
Kwani jezi imetoka?
Jezi huwa inatokaga mara hii.
Kwani imeshatoka? Jezi imetoka lini?
Jana watu wameuana Jangwani.
Jezi.
Gombania jezi.
Mimi jezi sijaziona, kumbe zimetoka. Jezi.
Unaamini wale wote wapo kwa ajili ya kushindana na Ahmed Ally?
Wale wanasemea timu yao sio Ahmed Ally. Ahmed Ally ni mtu aliyoshindikana. Semaji lililoshindikana. Anaweza kaongea naye. Wewe umeona kuna mtu ambaye anaweza kaongea naye? Hakuna mtu anayekela kama yule jamaa. Hakuna.
Kumbe Ahmed Ally anakera. Ahmed Ally anakera.
Ahmed Ally. Ahmed Ally anakela.
Anakera nini?
Yaani,
Anakera nini?
Anakela nini wewe uone? Mtu sasa kuonesha mfano. Ahmed Ally huyu hapa. Huyu Ally Kamwe. Wewe mwandishi wa habari, utakimbia nani hapa kwenda kuchukua maujuzi? Yaani kwenda kuchukua pointi. Utakimbia nani?
Hapo timu gani imefungwa sasa?
Sikiza.
Hapo siku timu lazima ifungwe.
Sikiza, sawa sawa, Simba na Yanga.
Nani kafunga?
Sikiza kwa Simba na Yanga mechi jaza. Unaenda kupata, unataka ukapate uchambuzi. Simba na Yanga mechi jaza, ukapate uchambuzi kati ya Ahmed Ally na Ally Kamwe. Yupi utamkimbilia? Nipe kama mwandishi habari, nipe.
Anko Zala mgombanishi.
Nipe, sio mgombanishi, wewe unataka nigombanishe. Yupi utamkimbilia?
Mimi wote ni rafiki zangu, wote ni washikaji zangu.
Sema shikaji zako, wewe sema kweli.
Wote nafanya nao kazi vizuri.
Sema kweli. Na ambao ukichukua habari yake itatrend, ipi utaenda? Maana ili mchukua habari trend, yupi utaenda kati ya wawili? Swali gumu.
Wote wana trend.
Swali gumu.
Wote wana trend.
Mwandishi wa habari leo nimemshika. Mnasema mwandishi wa habari hashikiki, nishamshika. Anajua ila trend.
Lakini wote wana trend.
Kuna maskini ya ku. Unajua habari. Wote mtakimbilia sehemu moja. Sitaki kutaja ni sehemu gani, ila mtakimbilia sehemu moja. Ni ukweli ndio huo.
Sasa anko tumalize
Simba funga asifungwe, ila mtakimbilia kwa mtu mmoja.
kwa semaji na CAF.
Wasemaje? Semaji la kafu.
Lakini Manara amesema msemaji ni mmoja tu. Wengine wote wapiga kelele.
Maana yeye ndo msemaji, kina Ally Kamwe ndo apiga kelele au? Mbona anasema zake?
Yeye kasema kwa watu wote.
Mbona anasema zake?
Kwa watu wote.
Msemaji ni mmoja.
Wengine wote wapiga kelele.
Ally Kamwe, Ahmed Ally anapiga kelele. Ally Kamwe unaliona hivi, unaambiwa unapiga kelele.
Sasa mwanga unamgombanisha.
Asimgombanishe, wewe ndio umeniambia jamani.
Alivyorudi pale Return of the King kasema mfalme karudi, muongeaji ni mmoja, wengine wote wapiga kelele.
Mbona dharau. Sema Manara naye mshikaji wangu, ila maana msemaji mmoja. Angesema hadi wawili, amtengee hadi ndugu yake.
Lakini wasemaji sio wako wengi.
Wasemaji wengi.
KMC wana msemaji, Singida, kila timu ina msemaji
Ila angekuwa Ahmed Ally akeli, hiyo kauli asingeongea. Unajua anapatana na mtu kukela kuonekana yani ndio semaji. Maana semaji hapa nchini ni mmoja tu. Msemaji ambaye anasikika, anaongea, anajua kuhamasisha timu ni Ahmed Ally, sio uongo.
peke yake.
Sio uongo. Hiyo sio kitimu.
Kumshinda tu wote.
Mtu wa Yanga naye ambaye ana kinyongo na timu sijui nini, ukimuuliza anakwambia Ahmed Ally.
Kumbe kuna watu wana vinyongo.
Wengine wana vinyongo. Sasa wewe unafikiri utaisema timu yako? Sema nao hao ambao wana vinyongo.
Mbona nyewe mlikuwa mnaisema timu yenu inakosea?
Kuna ukweli, labda useme kweli, timu Simba muda mwingine ilikuwa inakosea. Ilikuwa inazingua muda mwingine.
Lakini ukweli huo.
Ni ukweli.
Na hata Yanga pia watasema ukweli.
Kwamba msemaji ni nani? Au hawezi kusema kweli.
Ni Ally Kamwe.
Ukichanganyikiwa unasema msemaji Ally Kamwe. Ukichanganyikiwa.
Usipochanganyikiwa
Ally Kamwe anaongea sikatai. Ila kwa upande wa kela Ahmed Ally mwache ndugu yangu. Atawakela.
kwenye kukera. Sawa. Tumalize zungumza na mashabiki wa Simba kuelekea Simba Day tarehe 3. Tiketi ni sold out. Tumeona VIP A, VIP B, lakini kule hatujasikia bado sold out mpaka sasa hivi. Nao pia ni tarehe 4, yani mnaanza wanasema wenyewe kazi ni kusafisha uwanja afu wao wanakuja kuoa.
Umesikia sasa? Sisi hapa siku zote Unajua kuna idi kubwa na idi ndogo.
Na idi ndogo.
Kuna siku ya sikukuu, afu siku ya sikukuu na siku ya pili ya sikukuu.
Ili watu wanaposwali.
Wale wanafanya siku ya pili ya sikukuu, si sikukuu ndo naifanya. Umeelewa?
Yaani nyinyi ndo mnaswali, mnachinja.
Na sisi tayari kuhusu mambo ya tiketi tayari imetoka, sijui nini, ufuatie tiketi zako. Imetoka. Si tayari tiketi zimetoka, ila wenyewe bado. Kwa nini unajua? Tusipangalie vizuri. Mbona free? Wanatoa free.
Yaani siku ya mwananchi bure.
Hawezi kujaza bila free wale. Nasema free wajaza umezane ndio za.
Mbona walishawahi kujaza?
Sasa ndugu yangu alijaza ile VIP kuwai. Sasa ndugu yangu sasa nani VIP kuwai wewe ujaze?
Kwa hiyo kunaweza kuwa kuna bure hapo.
Hapo bure lazima iwepo. Bila bure kujaza uongo, acha nidanganya. Bila bure kujaza uongo.
Kwa hiyo unamshauri shabiki wa Yanga hela yake asinunue tiketi kwanza. Aiweke mfukoni.
Shabiki wa Yanga, hela yako nunua tiketi ukashuhudie kikosi chako walivyozingua. Walivyozingua. Maana wamezingua.
Na jezi mpya pia zipo.
Jezi mpya imetoka eti. Kama imetoka mkaangalia imezingua kweli.
Lakini wanaisifia.
Wanaisifia Yanga. Sijajua na ningekuwa nimeiona mimi ningeichambua.
Si nimekuonyesha.
Ile ndo Yanga. Usinichekeshe bwana. Yanga hawezi kubuni jezi mbovu kama hizo.
Yanga.
Yanga timu kubwa bwana, hawezi kubuni jezi mbovu kama hizo.
Yanga le.
Huyo au kina Chama mpewa tu timu nyingine huko wa jezi, sio Yanga.
Timu gani?
Sijui labda Njombe mji amewapa dili hilo. Au Lipuli.
Ya Iringa.
Au Lipuli kule.
Sasa Liverpool sishashuka daraja.
Usikutambulisha jezi. Bwana dharau usikutambulisha jezi.
Lakini daraja ameshuka. Daraja.
Wanyaluko tumejipata, kwa hiyo kule lazima kutangaza jezi uhakika. We sijui kina Chama mpewa dili la kupromote jezi, ila Yanga hawezi kuwa na jezi kama zile we.
Lazima mtangaze jezi.
Acha.
Jezi za Yanga zile mtoko.
Hamna.
Hata Ikulu unaingia nayo.
Unataka walizi wa kutupia nje, unaingia Ikulu na zile jezi. Wewe una mtu anaingia Ikulu na jezi kama zile.
Ya Yanga.
Unaona kama umechanganyikiwa.
Jezi ya Yanga.
Unaona kama umechanganyikiwa. Unaona kama umechanganyikiwa.
Sawa. Bwana ni Anko Zara, tumepiga na story, amezungumza vitu vingi sana. Vilikuwa vizuri, vichukue, amekukera. Mwachie mwenyewe atajua wapi amevipeleka. Ni moja kati ya makomedian ambao wanafanya vizuri sana hapa nchini. Kazi zao nzuri, hongereni sana, mnafanya kazi nzuri sana.
Nashukuru.
Mnatufurahisha baada ya vurugu nyingi za kazi. Tukiingia kwenye TikTok, kwenye Instagram huwa tuna enjoy.
Nashukuru ndugu yangu, usinichukie, nipo kazini. Nipo kazini.
Lakini kumchekesha mtu ni kazi.
Kama mazingira hapa niko na Simba, kwa hiyo usinichukie na Simba yangu, niko kazini.
Lakini kumchekesha mtu ni kazi. Mpaka acheke.
Hakika. Ndio hivyo, kazi ni ngumu.
Wewe ugombani msemo.
Siwezi gombania msemo. Misemo iko mingi, siwezi gombania. Nagawa, sigombani, nagawa.
Lakini wasanii wa comedy safari hii kama mmepania, yani huyu akitoa huyu katoa, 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 katoa.
Saizi ukiangalia kwenye, umesikia?
Hata Bongo Flava wenyewe wamekausha.
Ukiangalia saizi katika mtandao vitu na mambo yanayo trend. Comedy ni kitu kama tuseme akae kwenye listi, akae kuna namba 3, namba 2, namba 1. Tanzania vitu vinavyo trend. Ila hapa maeneo ya Afrika comedy, ukiachana maandamano ya Kenya, comedy ndio ina trend. Ila Tanzania sana tumeshika comedy. Comedy ndio tumeshika tuseme kama namba 1, namba 2 tumeshika comedy. Ndio tuseme.
Sawa, ni Anko Zara amezungumza vingi, niseme asante kwa tamu yako, nikushukuru kwa kutufuatilia. Tukutane wakati mwingine.
Shut up.